Waefeso 4
Ephesians chapter 4,
anza 25 teremke hapo chini.
start from 25 downwards.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Be ye angry, and sin not. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Let not corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hayo yote yamewekwa katika pendo.
All these have been comprehended into a saying, love.
Uchungu unakaa mahali hakuna pendo.
Bitterness abides where there is no love.
Makelele yanakaa mahali pasipo na upendo.
Clamor abides where there is no love.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusema uongo kunakaa mahali kwa mtu asiye na pendo.
Speaking lies abides where there is no love.
Wizi unakaa mahali mtu amekosa pendo.
Theft abides where there is no love.
Yote yanajumlisha katika pendo. Haya.
They are comprehended in one word, love.
Pendo likiwa ndani ya mtu, haya hayatakuweko ndani haya.
When love is in one, these things will not be found in him.
Chungu, ghadhabu, hasira, makelele, haya hayawezi kuwa ndani ya mtu mwenye pendo.
Bitterness, wrath, clamor, anger, they will not be in one who is loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayawezi kuwa ndani ya mtu mwenye pendo.
They cannot be found in one who is loving.
Uchungu.
Bitterness.
Mtu mwenye pendo nawe na uchungu.
One who is loving to have bitterness.
Mtu mwenye pendo uone na makelele, amejaa mashindano na dharau.
One who has love to find him with clamor, full of fights and despise.
Mtu mwenye pendo atoke na maneno ya kumfanya mwingine ahuzunike,
One who has love to grieve another.
huwa huyu mtu amekosa pendo.
Surely this person has lacked love.
Katika hayo yote yako ndani ya pendo.
In all this, they are in love.
Basi unakuwa mwana wa Mungu.
Now you become a child of God.
Unakuwa mwana wa Mungu.
Become a child of God.
Na unapoishi na uchungu na ghadhabu na hasira, basi uko katika hatari saa yoyote.
And when you live with bitterness and wrath and anger, now you are in danger all the time because you are usually walking alone.
Maana huwa unatembea peke yako. Barabarani uko peke yako.
On the road you are alone.
Uko njiani uko peke yako.
You are on the way, you are all alone.
Mungu hayuko pamoja na wewe.
God is not together with you.
Shetani akiwaza lolote litakupata tu.
When the devil brings something, anything will befall you.
Baya lolote linaweza kukupata. Maana mtu wa uchungu huwa yuko peke yake.
Because one who is bitter is always alone.
Amen.
Amen.
Yule mlinzi yuko kando na wewe.
The God is away, is far from you.
Lakini mtu mwenye pendo,
But one who has love,
basi Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with him.